Mimi kusema kweli dada, ni mara ya kwanza kukufahamu ila nimetokea kupendeza nawe. Kumbuka kuwa huwezi kurejelea nyuma na kubadilisha yale yaliyotokea mwanzo.
Mama, mama umeniachia nani? Mama, mamangu, mama.
Mwanangu, mwanangu.
Abe mama.
Mimi naona muda wangu wa kukaa na nyinyi duniani imekamilika.
Ai mama, usiseme hivyo.
Nitawasaidia kwenye shida na raha.
Ai mama, mama tafadhali. Mama, mama.
Mimi nimeuliwa na ushirikina kwa hii kijiji yenu mwanangu.
Mama. Mama. Mama, kwa nini umeniacha? Umeniachia nani? Mama, mama. Mama, umeniachia nani? Mama, mamangu, mama, majirani, majirani, msaada, msaada jamani. Majirani, majirani.
Maskini dadangu. Dada. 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 Dada eh.
Abe.
Mbona dada umezama kwenye kidimbwi cha mawazo namna hii?
Kaka, ninamkumbuka mama aliyeaga.
Dada, kumbuka kuwa huwezi kurejelea nyuma na kubadilisha yale yaliyotokea mwanzo.
Kaka, ni vigumu sana kwa kuwa tulikuwa tumeshazoeana na mama. Kila asubuhi tunapiga gumzo.
Dada, nafahamu hilo, ila wewe kama mtoto wa kike unafaa kuamka na kupambana. Wewe ndo nguvu ya familia. Hivi ukijikunyata hapa hivi hakuna litalobadilika.
Kakaangu, ni vigumu mno.
Nalifahamu hilo dada yangu, lakini mimi nika hapa kwa ajili yako. Hivi tutapigana na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutafika mbali.
Acha nitajitahidi ili niweze kuyasahau yaliyopita.
Nashukuru dada kwa kusikia maneno kama haya kutoka kwako. Jipe moyo dada. Hivi mama kuondoka si mwisho wa maisha. Sisi kama wanafamilia tunahitaji kuamka, kupambana na kubadilisha matukio ya pale nyumbani. Unajua tu jinsi maisha yetu yalivyo pale nyumbani, si maisha ya kupendeza. Na kamwe hatuwezi taka kuishi katika maisha ya ufukara. Na sisi ndio wale wa kubadilisha nyumbani ama wa kuharibu. Wale watoto wetu wadogo wanatutegemea sisi hapa. Mimi na wewe ndio vichwa wa familia sasa hivi. Tunafaa tuamke na kupambana kama vijana wenye nguvu. Sisi ndio nguvu la taifa.
Asante sana kaka kwa kunipa ushauri. Ninashukuru sana.
Sawa. Hivi pale nyumbani sijaona matukio yote, haujaandaa hata chakula dada?
Kiko.
Ka chakula kiko. Mbona hivi hatujafika nyumbani kazi? Umekuja huku umekaa peke yako peke yako hivi, migomba ya ndizi hadi mimi mwenyewe nashindwa. Ah, dadangu kaendea wapi?
Mazingira haya mazuri.
Yenyewe nao mazingira yenyewe mazuri. Hasa hapa hivi mwaka ujao hapa hivi dada, naona tuweka hapa hivi programu nyingine mpya ya ufugaji. Hivi unaonaje?
Ufugaji wa nini?
Ufugaji tu wa mifugo, bora italeta manufaa kwetu.
Kama kuku,
Kuku,
mbuzi,
ng'ombe, hata bata.
ah,
Tunasikia nyama bata hivi, nyama bata tamu.
Nzuri sana.
Si.
Inapendeza.
Sasa hivyo hivyo ndio utaona jinsi hapa hivi ukuta huu utaukamilisha hadi hapa alafu sasa tufike nyumbani basi dada, hata kanaandalia chakula.
Ah, tuondoke.
Sawa. Samahani dadangu,
Vipi?
habari zako?
Samahani dada, mi naitwa Atumani, mgeni wa kijiji hichi. Natoka hapa hivi mkoa wa pili kwa familia ya mzee Binofu. Wewe nikuite nani dadangu?
Naitwa Jane, natokea hapo chini hivyo mtaa tatu kwa mzee mmoja anaitwa Juma.
Oh, kwa hivyo hutoki mbali na mtaa wa pili, si ndio?
Eh.
Mi kusema kweli dada, ni mara ya kwanza kukufahamu ila nimetokea kupendezwa na wewe.